Kwa kweli kafanya mambo mingi kabisa na tunafarajika na hayo mambo. Kitu cha kwanza kabisa alichokifanya, katusaidia kwenye mabarabara. Zamani tulikuwa na barabara mbovu, hazionekani vizuri, lakini pia zina mashimo mingi, ila sasa hivi barabara zimenyooka, ziko fresh kabisa, lakini zimeingia ndani zaidi kabisa. Manake tunakuwa tunapata raha kabisa kutoka nyumbani mpaka kufika katika maeneo ambayo kwamba tunayahitaji. Lakini pia usafiri imerahisishwa kwamba barabara zipo katika maeneo ya ukaribu pamoja na majumba yetu. Lakini kitu chengine alichokifanya, akatusaidia kwenye upande mkubwa sana zaidi wa kiafya, katutengenezea mahospitali ya wilaya haya na tunapata faraja kubwa kutoka kwake kwa sababu tunaingia kwenye mahospitali kwa wingi, lakini pia huduma zinakuwa ni nzuri na tunashukuru kwa hilo. Hata hivyo kafanya maendeleo ya masoko, masoko yametengenezwa, yamekuwa ni mazuri, ndani yake yapo katika ubora wa kisasa. Zamani tulikuwa tuna masoko ukiingia ukitoka umechafuka, maanake inakuwa kama vile kama ni gadhba, lakini sasa hivi masoko yamekuwa ni mazuri kabisa. Tunaingia ndani ya masoko, bidhaa ziko katika hali ya usalama kabisa na tunachukua bidhaa kwenye hali ya ubora mzuri kabisa. Hata hivyo kuna mambo mingi kabisa aliyoyafanya. Tukiachana na hayo, zamani barabara zetu baadhi hizi main road zilikuwa zina foleni kubwa sana zaidi, lakini ikala flyover na nao tuna flyover katika sehemu mbalimbali kama mfano Amani pale roundabout, lakini pia Kwerekwe roundabout pana flyover na sasa hivi foleni hazipo kubwa sana. Kwa hiyo tunashukuru sana kutokana na mambo ambayo kwamba kayafanya na tunamshukuru kwa kweli. Tunachomwahidi kutoka kwake, kitu cha kwanza kabisa kama vijana tutatumikia kile ambacho kwamba yeye anakihitaji, lakini kitu cha pili kabisa tutahitaji kumchagua yeye kwa mara nyingine, kwa sababu mambo mingi aliyoyafanya maana yake azidi kuyafanya zaidi hayo mambo, na sisi tunamshukuru katika hilo, na tunavyokiongea kabisa tunasema kwamba Oktoba tunatiki na haturudi nyuma, na uzalendo unabakia pale pale kama vijana. Asanteni sana na washukuru kwa yote.